We ndio
Ya leo Julai 31 bila shaka ndo siku ya mwisho ya mwezi huu wa saba, si ndivyo eh?
kabisa.
Michuano yenyewe ni tarehe 2.
Leo ndo mwisho wa mwezi.
Michuano yenyewe ni tarehe 2 kutoka tarehe ya 31, maanake zimebaki siku 2 official kabisa. Zimebaki hizo siku 2 kwa maana kesho siku ya Ijumaa na Jumamosi. Alafu Jumapili kina happen katika dimba la Benjamin Mkapa, mechi ya ufunguzi wa michuano ya CHAN kwa mwaka 2025. Na kimsingi hamasa ambazo zinaendelea ni jambo ambalo linatia hamasa kwa wale ambao wanataka kufanya hivyo, kwa maana ya tumeona wakuu wa mikoa mbalimbali, Paul Chacha kutoka pale Tabora na yeye yumo katika kutoa tiketi pamoja na mabasi ambayo yatasafirisha mashabiki wa Taifa Stars kuelekea siku hiyo ya mchezo, siku ya Jumamosi. Lakini pia tumeona kutoka Mwanza kule Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa, halikadhalika na yeye pia, yeye ndio wa kwanza kabisa ambaye alitangaza kutoa mabasi kadhaa, lakini pia na tiketi. Kazi yako wewe shabiki ni kwenda kushangilia tu. Lakini tumemuona pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, pia kuna magari kadhaa ambayo ameyatoa pamoja na tiketi. Lengo na makusudio ni kwenda kuunga mkono michezo zaidi na hasa kile ambacho kimefanywa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama Stars ukiwa bingwa kuna ile bilioni, lakini lile goli la mama bado liko pale pale, watu wasisahau goli la mama bado liko pale pale. Kwa unaweza ukaona mpaka hivi sasa, yani kwa serikali hichi ambacho wamekifanya pamoja na wakuu wa mikoa mbalimbali hichi ambacho wamekifanya, unaweza ukaona mpaka hivi sasa inawezekana watu 20,000 mpaka 30,000 mashabiki wako tayari kuachana na wale ambao hawahusiki na mikoa, wakuu wa mikoa, wale ambao hawahusiki na hamasa ya mama. Yani wapo watu ambao hata kama mama hajaweka hamasa, hata kama mkuu wa mkoa hajaweka hamasa, wenyewe wapo tu. Tukiachana na hao wenye hamasa kutoka serikalini na wakuu wa mikoa, maana yake unaweza ukaona ni takriban watu karibuni 20,000 30,000 wanaweza wakafika. Sasa mechi ya ufunguzi, na unajua Tanzania tayari kuna icon fulani ambayo tuliweka hasa katika michuano inayohusisha michuano ya CAF, na CHAN yenyewe iko chini ya CAF. Misimu kadhaa hapo nyuma Simba mashabiki wao waliwahi kuchukua tuzo ya kuwa mashabiki bora Afrika. Kwa nini walikuwa mashabiki bora Afrika? Ni kwa sababu walikwenda wakaujaza uwanja Benjamin Mkapa na wakashangilia pasipo vurugu za aina yoyote wakati ule. Kitu hicho kilisukuma CAF kuleta michuano pia ya Super Cup kama tunakumbuka vizuri, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo CAF wanavitazama ni pamoja na kuangalia yale maeneo ambayo yana mwitikio wa soka. Kwa hiyo Tanzania tayari tuna huo mwitikio wa soka, Young Africans wakiwa wanacheza ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho barani mpaka wanafika fainali, tunaona mashabiki jinsi ambavyo wanamiminika kwenda viwanjani. Kwa hiyo kwa hivi sasa ni wakati wa timu ya taifa, ni maandalizi. Tutakachokifanya sasa hivi kita reflect ni kipi ambacho tunakwenda kukifanya katika michuano mikubwa ya Afrika ambayo ni AFCON, ambayo Tanzania pia ni mahosti. Kwa hii ni pre, alafu yenyewe sasa ndo inakuja. Kwa nafikiri ni jambo zuri sana kama sote kwa umoja tukaenda tukaishabikia timu yetu ya taifa hasa katika mechi ya ufunguzi. Tukirudi kwa upande wa tetezi za usajili, Simba wamekamilisha usajili wa Alassane Kante, kiungo ambaye alitajwa Caicedo, ambaye alikuwa anatajwa kwa wingi sana na afisa habari wa klabu ya Simba, Caicedo, na ambaye anatusikiliza hivi sasa. Ukitaka kujua skills namna anavyofunga, wewe nenda tu katika akaunti ya momo_sportz, utapata huo uhondo wote Alassane Kante ni nyota wa namna gani. Lakini baadaye ndani ya Sport Junction tutapata nafasi kubwa sana ya kumuelezea, na unakuwa ni usajili wa pili wa Simba. Wa kwanza amesajiliwa Rushine De Reuck kutoka pale katika klabu ya Mamelodi Sundowns, usajili wa pili huu ambao tumeushuhudia hapo jana.
Au sio? Kwa hiyo Simba washasajili, wametangazwa wawili, Rushaina na
Wawili. No, usiseme Rushaina. Rushain.
Tunalazimisha kama mtu anashindwa kutamka, si kila mtu analimiwa.
Sasa inabidi
Msikilizaji, kama ulivyosikia hapo, Simba wamemsajili Rushaina na huyo mwingine anaitwa Kante.
amemsajili Rushine pamoja na Kante.
Wewe utaongea wewe, mimi naongea hivyo. Sawa basi, baada ya usajili huo babu kubwa kabisa wa Simba, ama kweli tumeuona wema wa mama Simba wamemsajili Rushine na huyo mwingine umesema anaitwa Kante. Wewe.